Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi? E bana, karibu na asante kwa kuweza kunipa macho na masikio yako kuweza kunisikiliza kwenye taarifa hii. E bana, asante za nguvu kwako wewe ambaye tayari umeshaweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu saa 24 zenye uhakika popote ulipo, zinakuwa zinakufikia. Lakini kama bado hujafanya hivyo, basi jua kwamba unapitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu hizi na nyinginezo nyingi ambazo zinakuwa zinakufikia pindi ambapo tunaweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kama hicho, unakuwa usumbuki kuweza kuzitafuta taarifa hizi za kimichezo popote ndani na nje ya Tanzania, zinakuwa zinakufikia muda wote. Cha kufanya ni kubonyeza hayo mawili, subscribe na kengele. Hii inakuwezesha kabisa kupata taarifa zetu kwa uhakika muda wowote. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa soka la Tanzania. Msimu uliopita waliweza kufanya vizuri, msimu huu wanaendeleza kile ambacho walichokiacha ama walicho malizia pale msimu uliomalizika. Msimu huu wanakuambia kwamba wanaendeleza kile ambacho wanapaswa kukiweza kukiendeleza. Wameweza kushuhudia kwa michezo ambao wameweza kucheza mpaka hivi sasa wakiwa wanaongoza ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na pia bado wanashiriki katika mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wanasubiri kuweza kuona namna ambavyo ratiba itakavyoweza kupangwa, wajue wanakwenda kumalizana na nani kwenye kombe la shirikisho. Kikosi cha Young African umeweza kukishuhudia chenye wachezaji bora kweli kweli, majina makubwa kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika yamekuwa akiweza kurindima ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo Yanga unafahamu kwamba waliweza kufanya usajili, dirisha kubwa la usajili, wakaweza kuingiza nyota wengi wa kimataifa. Sasa Yanga dirisha dogo hili la usajili ambapo linakwenda kufunguliwa, wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kupitisha panga zito kabisa kuweza kukisafisha kikosi chao kwa sababu wana malengo ya kuweza kufika mbali, hivyo wanahitaji nyota wenye uzoefu wa kutosha kwa ajili ya kuweza kufikisha kikosi chao mbele zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa. Sasa Yanga wameweza kutangaza orodha ya majina takriban unaambiwa zaidi ya majina 7 ambao ya wachezaji ambao huenda wakaondoka dirisha dogo la usajili. Miongoni mwao ni kama ifuatavyo, na taarifa hii imeweza kutolewa kwa mujibu wa gazeti la Champion wakisema kwamba wachezaji 7 wanaweza kupisha maboresho ya kikosi cha Yanga hapo dirisha dogo. Wa kwanza kabisa ni Gael Bigirimana. Huyu ni nyota ambaye aliweza kuja ndani ya kikosi cha klabu ya Young African huku akiweza kutizamwa kwa ukubwa sana kutokana na CV yake. Ameweza kucheza vilabu vingi vikubwa Uingereza kule ameweza kupita. Kwa hiyo wana Yanga waliimani kwamba anakuja kuweza kufanya makubwa zaidi, lakini mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Ameshindwa kuweza kuonesha kile ambacho wananchi wanachokihitaji, hivyo unaambiwa Yanga huenda wakamalizana na Gael Bigirimana na kuweza kushusha nyota mwingine mpya kwa ajili ya kuweza kuimarisha eneo la kiungo. Mtu mwingine ni Heritier Makambo. Wanayanga sasa nadhani wameweza kufikia kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa Makambo na sasa kimeweza kumalizika kutokana na wakati alivyokuwa Yanga na akaondoka na aliporudi ni tofauti na sasa hivi, japokuwa amekuwa nafasi yake kucheza imekuwa ni ndogo kutokana na Fiston Kalala Mayele kuwa katika ile nafasi ya pale, ukiweza kushuhudia Fiston Mayele ndo akisimama wakati wote katika kikosi cha kwanza. Mtu mwingine unazungumzia Crispin Ngushi, huyu huenda Yanga wakaweza kumtoa kwa mkopo au kuachana naye mazima kutokana na kuwa na majeraha ya muda kwa mara kwa mara. Pia nafasi yake imekuwa ni ndogo ndani ya kikosi cha Yanga, huku kuna mfungaji Yusufu Athumani, mmoja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa, lakini majina makubwa ndo yanazidi kuweza kumwadhibu ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo Yanga huenda wakaachana naye Ama kumtoa kwa mkopo kuelekea timu ambayo itakayokuwa ikiweza kumuhitaji Yusufu Athumani. Huku unazungumzia mtu mwingine ni Tuisila Kisinda, huenda Yanga wakaweza kumrudisha kwa mkopo ambako walikuweza kumtoa Tuisila Kisinda kwenye klabu yake ya RS Berkane kule nchini Morocco kutokana na kutokuwa na mwenendo mzuri ndani ya kikosi chake cha Yanga. Mpaka sasa Tuisila Kisinda toka ameweza kurejea hana goli hata moja. Huku unazungumzia Dickson Ambundo, Yanga unaambiwa kwamba huenda wakamtoa kwa mkopo kuelekea timu nyingine kutokana na kiwango chake kuwa katika sio kile ambacho kinachotakwa na Yanga, ila ijapokuwa nafasi ya kucheza imekuwa ni hafifu ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ndo majina ambayo huenda wakaondoka dirisha dogo la usajili.